Samahani dadangu, alikuwa naomba kukuuliza kitu kama utojali.
Bila samahani. Ruksa kaka.
Mimi mwenyeji wa hichi kijiji, lakini sababu ya masomo ilikuwa nje ya kijiji kwa muda.
Ndio.
Sasa mazingira, wallahi ninapotea njia. Alikuwa anaenda kwa kakaangu wetu Koba, sijui kama mfahamu.
Koba, Koba. Oh. Yule kaka alioa mwezi uliopita.
Kuoa?
Ndiyo alioa. Ila tuachane naye. Acha nikuelekeze kwa Koba. Unaenda moja kwa moja.
Ndio.
Upande wa kulia kutakuwa kuna shamba la muhogo.
Ndio.
Utaniosha moja kwa moja.
Oh, aya sawa. Asante dadangu.
Karibu.
Aya sawa.
Mume wangu,
Ah, mke wangu.
chakula tayari.
Wasema chakula tayari.
Ngoja nikuletee maji basi.
Yaani mke wangu mimi nafurahikia tu kwa kunijali. Yaani mimi sina cha kukulipa mke wangu.
Usijali mume wangu.
Ila Mungu mmoja. Nitahakikisha unafurahikia uwepo wangu. Kula tayari, chakula tayari. Ah, mwanamke ananijali huyu.
Kaka.
Ba!
Mimi kaka.
Ni mdogo wangu.
Mimi.
Karibu. Yaani siamini.
Asante kaka.
Karibu karibu.
Asante kaka.
Bafu.
Kaka.
Karibu mdogo wangu.
Shukran kaka, kaka. Nilikuwa naona wafanya mambo hapa.
Si unaelewa mambo ya vijijini. Niambie lakini mambo na shule.
Alhamdulillah kaka, nilijinoa kiume na nikafaulu.
Na hilo ndio lengo la mimi kupeleka kule na ulikuwa unakataa.
Haukukosea kaka, ulipanda mti wenye matunda na uko tayari kuvunwa.
Basi hiyo ndio heri.
Ah, kabisa kaka.
Sasa mimi mwenyewe niko na amani, kila kitu kitabadilika hapa.
Au sijali kaka, naona pia mambo sio mabaya hapa.
Kabisa. Karibu kwa mara ya pili.
Asante kaka.
Alafu Bafu wewe ni mkulima.
Mbona kaka?
Yaani wengia chakula kipo mezani.
Ah, si wajua mambo yangu haya kaka mimi.
Acha nikuitie shemegi yako alete maji, tuendelee.
Shemeji.
Shemegi?
Kwani ulioa kweli kaka?
Si unajua mambo ya huku vijijini. Ila nilijua ukirudi hii taarifa nitakwambia na tutaelewana.
Ah, usijali kaka, si wajua furaha yako furaha yangu.
Kabisa.
Alafu pia kuna mdada mwingine pale alikuwa anapotea njia, ameniambia.
Hai, tayari.
Ah, si wajua kaka.
Yaani hawachelewi.
Ah.
Niambie Ali.
Fresh mwanangu, lakini biashara ya samaki leo mwanangu, changamoto ile mbaya.
Wasema bichi linkomaa hili.
Hichi gumu mwanangu. Sijui mwaishi vipi hapa kitaani wenzangu. Mimi na mizunguko yangu nikirudi na nakuta nangu mko hapa kijiweni kabisa.
Nakwambia mwanangu, hizo changamoto ndo zimetukuza. Ukichangamoto tunasonga ugali.
Hivyo hivyo.
Nakwambia huyu mwanangu wa masiara ile mbaya.
Sasa acha nikuitie shemegi yako alete maji tuendelee na chakula.
Sawa kaka.
Mke wangu. Mke wangu. Mpenzi wangu.
Abe mume wangu.
Ah, kwani maji wafuata wapi?
Nakuletea mume wangu.
Kuna mgeni hapa, kuna mgeni, lete maji. Eka maji.
Naja mume wangu.
Ah.
Ah, kaka.
Bafu. Ah, nini mbona zuba?
Ah, uchovu tu wa safari kaka.
Uchovu tena? Da. Osha mkono bana tupate riski.
Sasa.
Karibu bana Bafu.
Asante kaka. Kaka huyo.
Hii mambo ya vijijini hatuachi.
Kabisa.
Ila najua saa hii kila kitu kitabadilika.
Mbona kaka?
Sasa umekuja?
Oh, ah.
Umerudi mwamba.
Siwajua tena kaka.
Kabisa.
Ila kaka, vipi kuhusu rafiki yangu Ali?
Ali yupo. Ali yupo.
Na kimtaka nitampata wapi?
Unaona kulikuwa na mahali kabla uende alikuwa mara nyingi anakaa, ila saa hii walibadilisha kijiwe.
Sitapotea tena mimi.
Sidani. Unaona, unaenda mpaka pale kwa zamani, alafu ukiona mtu yoyote muulizie kuna kijiwe chengine hapo.
Oh.
Kabisa utampata.
Sawa, basi acha nikamcheki.
Ah, kwani tayari umeshiba?
Ah. Lakini kaka, kabla sijaondoka, chumba changu kile kile.
Ah, mdogo wangu, si unajua hapa ratiba ilibadilika. Unajua nilioa mdogo wangu.
Ah, kuoa?
Ah, nilioa.
Ina maana shemeji.
Yule ndo shemegi yako.
Shemeji.
Kabisa.
Wasema huyu ndiye shemeji.
Bafu. Mbona unajirudia? Yule ndo shemegi yako.
Oh. Sawa, basi acha nikamcheki Ali kaka.
Ile ukirudi ujue ratiba hapa ilibadilika. Si unaona ile room ulikuwa tukikaa huku, sasa room yako ni hapa nyuma.
Sawa kaka, acha nikamcheki Ali.
Alafu jamaa ametaka mwambieje? Mbona hichi kijiji kuna msichana fulani ni mkali yani. Kidemu fulani kifupi kifupi kidogo yani, black black fulani yani.
Ushaanza mambo yako.
Oa mwanangu, hicho kidemu. Wale watatembea na nani? Kuna demu fulani hivi brown wako na yani ukienda kwa kuni wako wote, ukienda kwenye maji wako wote. Sijui tu nani yani hapa mtaa kati hapa.
Rafiki yake ni mweupe mweupe.
Mweupe mweupe hivi.
Elaso Tunu huyo.
Tunu.
Jamani. Hatari.
Wa mwanangu ushamuona msichana?
Huyo msichana ni mzuri kweli.
Mimi nakwambiaje, mimi nikimpata demu yani funga faili yani kijiji hichi yani kitanitambua yani. Mimi nikimpata demu kijijini natulia
basi ndo utulie sasa.
Mimi
alafu sikiziani jamaa. Hizo pigo mimi sitazipenda kabisa.
Vipi?
Nafikiri muongea mambo ya maana, mwaleta mambo kuhusu. Unajua Tunu atembea na nani?
Kwa nini dadako ama?
Tunu ule ni mpenzi wangu hapa kijijini, ule ni mpenzi wangu.
Ushamtolea mahari.
Sasa tuli mahari, alafu mwanangu mwanipanda kichwani, mimi naambia kitu cha maana. Mimi natoka zangu huko najichokea, naja hapo mwanangu mwanaletea mambo hayo.
Wewe bwana usilete mambo yako.
Sio kwamba nilete mambo hayo. Mwanangu nakuchukulia nini? Mambo Nitakaaje
hayo.
Tulia mjomba.
wanangu? Nitakaaje? Kama leta pigo mazo sisi wanangu. Ah, nyana.
Nini?
Ile sio wana kabisa. Sio wana.
Mwanangu. Wa Ali.
Ah, bafu.
Niambie.
Alafu mpenzi wangu, nimekuita hapa tukiwa na mazungumzo kiasi.
Abe mume wangu, Mazungumzo gani hayo?
Umemwona mgeni mwenye amewasili?
Ndiye, nimemwona.
Basi ule mdogo wangu kabisa.
Mdogo wako?
Tena kabisa, tumbo moja. Sema yule alikuwa mjini kwa sababu ya mambo ya masomo.
Niambie kaka.
Shwari ndugu yangu.
Nipe habari za mjini huko.
Ah, za mjini fresh tu, ila anakuja hapa kwa kitu kimoja tu mwanangu.
Ndio nakusikiliza kaka.
Ali, unajua lako langu langu lako mwanangu.
Ndio kaka, najua hilo.
Na unajua nilienda mjini kwa sababu nikirudi je kumuoa Kibela. Lakini narudi matokeo yake kinyume. Mimi wa kumuita Kibela shemeji yangu tena kwa kakaangu mwenyewe.
Bafu, najua ukweli wa umma. Lakini huna budi kukubali ukweli huu. Kwa sasa kubali tu Kibela awe shemeji yako.
Ali, mbona kambe hujaipenda rafiki yangu?
Kupenda sio shida bafu. Kwa sasa mpe heshima yake na ule ni mke wa kaka yako. Kubali tu Kibela shemeji yako.
Mimi naona umeshindwa kunishauri.
Sikiza bafu. Hasira sikufanya ukashindwa kusuluhisha jambo. Kubali tu Kibela shemeji yako.
Hebu achana na mimi. Mimi naona umeshindwa kunishauri. Na kuanzia leo mimi na wewe rafiki basi. Alafu leo umenifunza kuwa rafiki wa kweli kwenye dhiki tu. Na kuanzia saa hii mimi na wewe rafiki basi. Achana na mimi, kila mmoja afuate maisha yake.
Kwa bafu. Bafu.
Wewe vipi? Achana na mimi, kila mmoja afuate maisha yake.
Bafu. Wa bafu. Bafu. Nyumba bila nguzo za sana kaburi. Na mimi utarudi tena kwangu.
Oh.
Ila kwa saa hii tuko naye hapa.
Sawa, nakaribishwa.
Sawa sawa, sababu unaweza ona mtu amekuja ujue anatoka wapi.
Kweli.
Ama mwenyewe hata uoni tu, yaani tuko na ule karibu, tumefanana.
Wafana kwa mbali.
Basi ule mbafu ule.
Oh.
Yeah.
Sawa mume wangu, asante kwa kunifahamisha, nimemjua, nishamuona. Basi naona mmeweza kula vipi? Umeshiba?
Ah, mimi niko sawa.
Na mgeni naye ameshiba pia.
Ameshiba.
Ah, leo nimepika chakula jamani mume wangu.
Chakula kiko sawa hiki, hauna baya, chakula kiko sawa hiki.
Mbona uko usemi?
Mimi lazima nilikuwa yaani ulikuwa
Mume wangu. Ana nini huyu?
Hili nalo neno.
Hebu ndio kama
Ametoka hapa akisema anaenda kwa rafiki yake Ali. Sasa sijui huko kuntokea nini.
Sio kuingia huku mume wangu, hapana. Hebu ndio kama angalia huko ndani.
Atakuja tuvunje kibanda chetu.
Bafu. Bafu. Bafu.
Ndio kaka.
Una nini kaka?
Niko sawa.
Mbona waja juu juu?
Niko sawa kaka.
Yaani wanipata kabisa nikana shemegi yako pale, lakini hata kusalimia kwako hauwezi.
Nakwambia niko sawa.
Ama hizi ndo salamu zenu za mjini? Basi chunga na kibanda changu kwa sababu ona kuja juu juu na mateke.
Sawa, niko sawa.
Ah, sawa, kama uko sawa, mimi acha rudi kwa mke wangu pale.
Haya, kulikoni tena?
Hata namshangaa mimi. Namuuliza sema uko sawa.
Yuko sawa kweli?
Eh?
Sio kwa design ile. Yaani usawa ule kuingia kweli kuingia na vurugu vile. Kama kwa usawa kama pale yuko sawa, asipokuwa sawa. Si cha ule kibanda chetu hiki jamani mwangu.
Nakwambia mimi mwenyewe namshangaa ametoka. Sisi tulikuwa sote hapa. Sasa sijui nini kimetokea huko.
Ongea na yeye kaka yako, si mdogo wako, ongea naye vizuri huyo. Asije kutuvunja kibanda chetu hiki. Haya mume wangu.
Ama ni huko mjini, tabia za mjini hapo.
Alafu nyinyi wanangu nyinyi ndio mniharibia siku.
Nini?
Nyinyi ndio mniharibia siku nyinyi.
Acha nizingue.
Alafu nakuja
yani.
Mambo madogo afura nengeneka.
Wanangu nyinyi sio wana tena hapa kijijini.
Nenda.
Nyinyi sio wana.
Wesa.
Nishaambia nyinyi sio wana shaka.
Potea wewe. Mtoto twaenda naye.
Nyinyi bado wachumba tu.
Twaenda naye.
Tunu sasa yule tunu ule. Ndio namchukua namuweka.
Naambia
Tuwe kwa samaki.
Da, hata nilikuwa nimesahau mambo ya samaki.
Ah, basi fanya uende. Mimi ngoja niondoe hivi vyombo hapa. Mjue jioni wote tutakula nini.
Acha niwahi.
Haya mume wangu.
Ndo sasa mimi naenda.
Ah, basi fanya uwai basi.
Wewe ndo nani? Wewe ndo kioo kwa hii nyumba bana.
Ndio maana yake.
Basi unipe hata haki.
Mume wangu. Nenda ukurudi na kwa zaidi ya hiyo haki.
Haki mke wangu nakupenda.
Mume wangu, hebu nenda huko.
Yaani nakupenda zaidi ya maelezo.
Haya mume wangu, kwa makini.
Kwa hii dunia hamna mwanamke mwenye anaweza chukua hii nafasi yako. Yaani ingekuwa mapenzi yanalewesha, ukweli nisingeweza hata kunyanyua mguu kutoka. Ila tu ni sawa Kibela.